Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, muonekano wa Hamisa Mobetto kiukweli kabisa umekuwa ni gumzo, unachanganya watu wengi, lakini pia najua kuna baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Hamisa Mobetto ameliongeza, lakini pia nimejionea mimi kupitia hiki ambacho amekiposti hapa na hii video ambayo unaitazama pia. Najua hata wewe utakuwa unaitazama zaidi ya mara moja na kwa kina zaidi. Hebu tuambiane kidogo mwana HAS_BILLION. Shape ambayo ninaiona mimi najua pia na wewe unaiona. Hamisa Mobetto ni kweli atakuwa ameongeza muonekano, atakuwa ameongeza kitu ambacho kinamfanya aonekane vizuri zaidi. Tuambiane kwa njia ya comment, kwa sababu hapa kama ni kigodoro ni ngumu sana kuweza kusema kwamba atakuwa amevalia kigodoro, kwa sababu kigodoro hawezi kuingia nacho kwenye maji hivi, na kama vipo ambavyo ni waterproof basi itakuwa ni heri zaidi, lakini kwa haraka ni ngumu sana. Lakini pia ukitazama vizuri hapo unaona Bisa akitembea ni kama nyama zinacheza, kwa hiyo inaashiria kwamba pia huenda mwili umeongezeka. Lakini mimi niko tayari kukujuza baadhi ya vitu ambavyo huenda ukawa hauvifahamu, lakini pia niko na mrembo ambaye atatujuza pia mambo mengi kuhusiana na shepu ya Hamisa Mobetto. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamepata ya time ya kuweza kuona, wamepata ya time ya kuweza kuitazama video, wamepata ya time ya kuweza kuchungulia vizuri zaidi, nadhani sasa ni wakati sahihi wa kulinganisha na maneno ya wadau. Watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto ameongeza shape.
Au walisema kwanza anavaa kigodoro, lakini pia ikawa ameenda Uturuki kuongeza umbo, amefanya hivi na vile.
Yeah.
Sasa ujue maneno ya watu siku zote huwa huyu anaongea lake, huyu anaongea lake, kumwamini mmoja au mwingine inakuwa nini tofauti. Lakini kiuhalisia sasa hivi Hamisa amekuwa na muonekano tofauti na alokuwa nao enzi hizo.
Ndio.
Lakini pia tunafahamu binadamu anabadilika kutokana labda na mazingira, hali fulani na nini.
Yeah, sure.
Si unajua kuna ile like labda mimi sasa hivi nimechakaa, nikija kuwa na hela, sabuni ya roho nikapendeza, yes, nikapendeza yani nikashine
Yeah, okay. Unaweza nawe ukawa pia na wowowo. Hivi mwanamke anaweza akashine mpaka likaongezeka kama la Hamisa?
kabisa. Not kama la Hamisa, lakini kwa muonekano tu huwa kuna ile changes, mtu anabadilika, unaona eh?
Ndio.
Yani anabadilika kwa muonekano tofauti.
Ana shine, anang'aa.
Yes, ana nuru yani, ukimwangalia unaona kabisa muonekano wake una nuru yani, una mwanga, yes, unaona.
Unakuwa unaonesha, yeah, sure.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa sijajua, by the way, naweza nikasema like ameongeza shape, kumbe hapana, anavaa lakini kwa hapo hajavaa kigodoro, sijaona kigodoro kwa sababu nikiangalia hata ile nguo ya ndani ni kama white fulani hivi inaonekana. Yeah, kwa hiyo sidhani kama kitu hicho kipo.
Inaonekana. Hivi tukija kwenye sasa kung'aa, nuru kuongezeka na vitu vingine, kwa hii sura Hamisa Mobetto hapo chini nuru imeongezeka.
Noti hapo chini tu, ukimwangalia Hamisa zamani alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na mwili, lakini alikuwa na umbo.
Ndio.
Unaona eh? Umbo lake lilikuwa limejikata kwa mfumo huo. Kwa hiyo kwa mtu wa design hiyo, hata akija kunenepa bado atanenepa katika muonekano ule ule. Yaani bado hawezi akanenepa eti mkono sijui nini alafu huku nini.
He bwana.
Maumbile tunatofautiana, tunajua hilo wanawake.
Lakini Hamisa Mobetto ni kama vile ni ndani ya miezi michache sana limeongezeka.
Je, kama nuru imekuja ndani ya hiyo miezi michache, kuwa karibu na Rick Ross si mchezo ujue.
Nuru ikaje vile.
Lazima kuna nuru ina kwamba
Ama Rick Ross anaweza kama amemwambia mama anahitaji kuwa na sehemu ya kushika.
imefanyaje? Kwanza msubiri wewe kwanza.
Tunazungumzia Hamisa Mobetto. Nadhani pia mwana HAS_BILLION tunazungumzia Hamisa Mobetto na tu concentrate na Hamisa Mobetto.
Uwe usinitoe, okay, usinitoe. Kwa nini wewe ukiona mwanamke wa design unapagawa?
Nadhani sio mimi, ni mtandaoni Instagram.
Nani?
Watu wanakuambia kwamba waliosemaga ni kigodoro, hakika leo sio kigodoro, hii ni sponge. Umeelewa? Wanasema hii ni sponge kwa sababu anatembea anatingishika. Yaani mbali na kwamba anatembea kuelekea kwenye maji, lakini anatingishika. Na hapa ndipo ambapo yanakuja maswali mengi sana. Umesema kuna nuru na najaribu kuitafuta nuru hapa.
Hujaiona?
Nuru huaga inakuja kwenye muonekano in general.
Na ndio Unaweza
Yaani Sio kuvimbisha sehemu. Kwa mfano sasa hivi Mange Kimambi tukiona like pa amekuwa kama binti wa miaka 16 kifuani, ile itakuwa sio nuru,
Na by the way Mange hakuwa hivyo. Kama tunafahamu alikuwa amejazia kifua, lakini sasa hivi ukiangalia na kifua cha kawaida kimepungua.
kimepungua, si ndio?
Kwa hiyo sijui nini kimetokea au vipi nini, lakini alishasema sababu ya kwamba amefanya kitu fulani kilichopelekea yeye kuwa hivyo.
Yeah, sure.
Unaona? Kwa hiyo kwa Hamisa, Bili, kwa Hamisa, sikia nikupe jambo. Kwa Hamisa kuwa hivyo alivyo, sitaki kusema ya kwamba hajafanya hicho kitu kwa sababu sina ushahidi, na sitaki pia kusema ya kwamba amefanya hicho kitu kwa sababu sina nini, sina ushahidi. Lakini kitu pekee ambacho naweza kukwambia ni kwamba Hamisa alikuwa na muonekano, lakini sio wa design hiyo. Unaona? Lakini kwa yeye kujazia,
Hebu shikilia kwanza hapo. Mimi nimependa uliponiambia Hamisa alikuwa na muonekano.
alikuwa na muonekano, lakini sio wa design hiyo.
Mwana HAS_BILLION, ukitazama picha ambazo Hamisa Mobetto aliwahi kupiga na Diamond Platnumz, K Chibu Dangote, hebu tuambiane kidogo. Unajua wote mtakuwa mmepata nafasi ya kuweza kumtazama vizuri. Mrembo wangu ananiambia kwamba mara nyingi ukipata mpunga, ukipata pesa, lazima nuru inaongezeka.
Na sio tu pesa, yani hata ile amani ya moyo.
Nadhani ukishakuwa hivyo, yes, inaongezeka. Sasa kwa upande wa Hamisa Mobetto hapa leo imekuwa ni hatari kwa sababu nimejaribu kuangalia comment za watu ambao wamejitokeza kwenye mtandao wa Instagram, especially wanaume. Especially wanaume.
Wanaume.
Wanaume mara nyingi sana huwa wana uwezo wa kumchambua mwanamke na uhalisia tukaupata. Wanawake kidogo anaweza kawa na defend ama anamsema kwa ubaya mwanamke mwenzao. Sijajua pia kwa nini, lakini wanaume wanakuambia yes, aliyekupa tra limetiki. Yeah, wanasema hivyo. So unaweza kuona pia ni kwa namna gani. Lakini pia kwa upande wa wanawake, kwani Hamisa Mobetto tukija kwenye uhalisia wa ule muonekano ambao ulikuwa unasema kwamba alikuwa na muonekano, na huu hapa utofauti mkubwa zaidi unakaa wapi?
Ya, Bili, mimi nadhani wewe pia hakuna tofauti kubwa kwangu mimi. Lakini pia wewe pia utakuwa unafahamu. Utakuwa unafahamu na unakumbuka vizuri, au huyu anayetusikiliza sasa hivi atakuwa anakumbuka vizuri. Hamisa aliwahi kuambiwa ya kwamba kwa nini anapenda kujibinua. Unaona?
Yeah, sure, yeah.
Kuna hicho kitu kilikuwa kina, lakini sivyo alivyo.
Na wakati anajibinua kilikuwa gitokei kiukweli.
Haikuwa, kilikuwepo.
Hagitokei kidonchu.
I'll be there. Nitakuwa pale kusema ya kwamba kilikuwepo.
Kidunchu, kidunchu.
Hicho hicho kidogo kilikuwa kilifanya of course yanaongezeka mtu jamani, mnataka afanyeje?
Hiki kikubwa. Aya! Mwana HAS_BILLION bwana yanaongezekaga. Naambiwa hivyo mimi.
Yanaongezeka. Mimi mwenyewe hapa nimeongezeka, unioni?
Na kiukweli. Mwana HAS_BILLION bwana, mambo mengine hatusiwe tunaongopeana. Mama kwako sikioni.
Imefanya.
Kazi yetu sisi ni kuendelea kusogezea kila update ambayo tunakuwa tumeipokea. Endelea kuwasamia HAS_BILLION, make sure umesubscribe, umebonyeza alama kikengele. Hamisa Mobetto muonekano wake mwana HAS_BILLION umeleta gumzo. Nadhani pia unaona hata wewe. Hebu tuambie hapa, Hamisa Mobetto ameongezeka ama ni kama zamani? We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.